Naomba kuonana Manara.
Utamuona Manara leo.
Tafadhali sana, mimi shabiki wa Simba. Mimi shabiki damu wa Simba. Naomba kuonana na Manara.
Manara utamuona leo.
Nimetoka Singida kwa mguu, siku 7 niko njiani. Leo niko hapa, mwenyeji wangu ndio huyu hapa.
Hebu muonyeshe kiatu, muonyeshe kiatu.
Anaitwa bwana.
Jamaa anasema amekuja na pea ngapi, pea ngapi?
Nimekuja na pea 3 za viatu. Pea 2 zimeishia njiani, nimebaki na hii pea moja. Nimekata beli yangu moja ya skafu. Unaona bana?
Ibe 300,000 tumekata hiyo.
Hii ni ya 300,000, beli moja ya nani?
300,000 baba. Tumekata hiyo kupata thamani ya Simba.
Kwa hiyo
Nimegea zingine, ina maana zingine skafu zingine nimepoteza.
Tumepata hasara sana.
Nimepata hasara. Ina maana imebaki na hizi damu ya Simba.
Haya ndio maajabu ya nguruwe kuchimba muhogo bila jembe. Baba, hiyo imeshakaa hatari.
Usiulize vumbi soko. Imeshakaa.
Kwanza ni hatari.
Simba damu.
Poa. Mtu mmoja mbona nielezee mechi ya kesho kidogo na wachezaji ambao watakuwepo na jinsi mnaona performance ya Simba itavyokuwa kwa siku ya kesho.
Dingi kwa mechi ya kesho tunaelewaga. Kama unavyojuaga huku Kagere zoni, Mo zoni, Chama zoni, Boko zoni ni kwamba wapinzani wameshakaa na Mungu ataomba po.
Wamekaa.
Sasa tunataka tuonyeshe maajabu ya nguruwe kuchimba muhogo bila jembe. Wanakuambia ukiona maharage yameiva jua mkaa umeteketea, si ndio mai na Dingi.
Imeisha.
Utaamini hatoboi mtu, tunampiga 2-0.
Usiulize vumbi soko.
Utaamini, watatupa ripoti.
Hawa ndo mashabiki wa Simba kama unavyoniona niko maeneo ya stadium na mashabiki wa Simba wamejiandaa vizuri kuipokea timu yao kuanzia siku ya leo kesho, ambapo mechi itakuwepo kati ya Simba na Namungo. Na wenyewe wanavyokuambia utaona maajabu. Hebu tuambie maajabu.
Maajabu ya nguruwe kuchimba muhogo bila jembe.
Basi kuwa nasi ambapo siku ya kesho utaona maajabu kati ya mechi ambayo itafanyika hapa uwanja wa Stadium Arusha, ambayo itakuwa ni kati ya Simba pamoja na Namungo.